Naondoka. Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa idha farakta fansab ila rabbika farghab. Mbele yako ni shabiki na mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, Muhindi Simba, mwanachama shabiki maarufu sana wekundu wa Msimbazi Simba. Asalamu alaikum.
Waalaikum wassalam. Vipi, uko poa?
Niko poa, kaifa?
Alhamdulillah. Hapo bana, leo tuko kwenye kijiwe cha kahawa Magomeni Mikumi sokoni hapo. Si unajua hali ya mvua mvua hii tumepata tupate joto kidogo mwili ili mambo yaende.
Hali ya hewa sio rafiki,
Ehe. Labda ungechukua hao, kuna washabiki wa Simba nyuma mwiko wapo hapo.
wote wako hapa leo napiga pini hapa hapa na wenyewe wakiwepo hapa.
Wote wapo nyuma mwiko na wapiga hapo hapo wapo.
Wakiwepo hapa hapa. Ram, tuanzie hapa. Jana Magoli aliongea na waandishi wa habari juu ya kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa sana juu ya mambo kadha wa kadha, ila ishu kubwa alikazia kwa kiungo wa Young Africans kuwa Damaro hajapata mwafaka mpaka hivi sasa wa kile ambacho walichokuwa na kidai bodi ya ligi, na hatimaye sasa wanataka nakara ili waende juu. Pengine wekundu wa Msimbazi Simba wamedhamiria kwenye hili, Muhindi.
Awali ya yote namshukuru sana mwenyekiti wa bodi Magoli kwa kujitokeza na kuongea na waandishi wa habari kuita hiyo presi. Nampa pongezi kwa sababu gani? Unajua kiongozi sifa yake kubwa ni kuwahabarisha wanachama na washabiki wa Simba.
Ndio sifa ya kiongozi.
Ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi sio kwamba analalamikiwa, anaambiwa bana kinachoendelea nini, amekaa kimya, hatujui kinachoendelea kwenye klabu. Kwa hiyo kwa hilo mimi kafanya la maana sana, na kiongozi mwingine katika Simba aige mfano wake,
Wa Magoli, mwenyekiti wa bodi.
mfano wa mwenyekiti wa bodi, kwamba sisi wanachama mwenyekiti wetu anawajibika katika hata kwa mwezi mara moja kujitokeza na kuwahabarisha wanasimba mikakati ya Simba tunakoelekea na tulipo. Ndio wajibu wa kiongozi,
Na sio kukaa tu ofisini kula kiyoyozi.
sio kukaa tu sisi hatujui kwamba kinachoendelea kwenye klabu ni nini. Kwa hilo mimi namwomba kwa upande mwingine Magoli kwamba hiyo kitu akifanye kila mwezi, kila mwezi kifanyike, kiitwe presi, wanasimba tuhabarishwe kinachoendelea kwenye klabu.
Awe anateua siku.
Hiyo kitu ni muhimu sana, maana unajua hiyo kitu isipofanyika, sisi kuna wengine washabiki na wanachama wanaleteka taharuki.
Minong'ono inakuwa mingi.
Huyu anazungumza lake, huyu anazungumza lake. Lakini kama kiongozi anajitokeza na anazungumza kitu ambacho kipo, tunakijua kwamba kwenye klabu kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo namwomba Magoli awe anajitokeza alichofanya jana kila mwezi mara moja angalau.
Na hapo hapo Muhindi, Magoli akazungumzia ishu ya Damaro, akasema hii haijaisha, wanataka nakara ili waende juu, waende FIFA waje waone hichi ambacho kinachoendelea. Na akasema akaenda mbali, kwa yote aliyohusika, mpokea rushwa na mtoa rushwa wote wana makosa.
Kwa hilo mimi viongozi wangu ambao wamefikiria kuchukua hatua hiyo nawapongeza. Nawapongeza kwa sababu hiyo itakuwa fundisho katika soka la Tanzania. Watu wameshazoea kufanya madudu hayo. Ndio maana huwa mimi kila siku naongea kwamba bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko.
Mabosi wao
Mabosi wao ni nyuma mwiko.
Kiaje Muhindi, mabosi wao ni nyuma mwiko?
Kwa sababu wao wanachongea wanasikilizwa, wao wanachosema kinatendeka. Ndio maana huwa mimi naongea neno hiyo.
Kwani nyinyi hamsikilizwi?
Sisi tumesikilizwa lini? Tumesikilizwa sisi Toka mwaka jana tucheze tusicheze wakasikilizwa. Mambo yao mengi yanasikilizwa. Sisi hatujasikilizwa hata swala letu moja.
Sina hili la
Kwa hiyo ete ya Damaro pia tumetupiliwa mbali, wakati ni haki yetu. Kwanza kisheria, nchi ya Tanzania haitakiwi kuwa na uraia pacha. Hiyo ni kosa.
Hiyo haipo kabisa.
Hiyo kitu hakipo.
Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani upande mwingine imefanya kosa kumpa uraia wakati yeye uraia wa Guinea haja revoke, yani hajaurudisha.
Na mmempa uraia.
Kwa hiyo hapo alipo anatumia uraia wa nchi mbili ambayo ni kosa kisheria.
Uraia pacha hakuna.
Kingine, huyu bwana kimpira tukiongea kwamba hajahamishwa kutoka chama cha shirikisho cha Guinea kuja Tanzania.
Cha Tanzania namba zake zile namba zinasomeka mbili alivyokuwa anadai.
Ndio maana Hasani hachezi timu ya taifa ya Tanzania. Sawa, kiwango kweli hana.
Kiwango?
Kiwango hana cha kucheza timu ya taifa.
Muhindi Damaro huyu.
Lakini kisheria kiwango hana. Ana nini yule Damaro bana? Acheze Ndondo Cup kule.
Hawezi akacheza timu yetu ya taifa, haingii.
Hawezi, hana kiwango.
Haingii pale kweli.
Haingii pale. Lakini tunaongea kisheria kwamba kisheria pia hachezi kwa sababu hapati nafasi, kwa sababu uraia wake upo bado kwenye shirikisho la Guinea.
Lakini
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa hilo, na nilisema juzi nilivyohojiwa kwamba hiyo swala halijaisha mpaka kieleweke.
Mpaka liishe.
Mpaka liishe kieleweke. Unajua Hasani, hiyo iliyotokea Zanzibar, yani kimetuuma sana. Yani kimetuuma sana. Na hilo tunaenda na Damaro sasa.
Mnaenda na?
Tunaenda na Damaro tupate haki yetu ya pointi 3.
Wanasema Damaro ni msukuma wao.
Msukuma gani? Ana usukuma gani? Ana usukuma gani? Hebu tumuulize pale, hata shikamoo ya Kisukuma hajui.
Hawezi hata kuongea.
Hata shikamoo ya Kisukuma hajui.
Kwa hiyo wanampa tu.
Si ndio hiyo mafigisu figisu hizo? Ndio hayo tunaongea na Magori jana kaongea. Kwa hiyo mimi kwa hilo kwamba wache tuende mbele mpaka kieleweke.
Muende mbele.
Kasi tuende mpaka FIFA tuende mpaka kieleweke.
Wanasema nyie mbona kwa Kibu ilikuwa rahisi?
Kibu swala lake huwezi kulilinganisha na Damaro. Kibu alipewa uraia na TFF.
Ndio alimuombea uraia.
Ndio walimuombea uraia.
Na sio mtu kuomba uraia.
Ndio uhamiaji kampa uraia nani Kibu. Na Kibu alikuwa kama mkimbizi. Kibu alikuwa sio ametoka nchi fulani. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wasiingie kusema kwamba kwa nini Kibu alipata uraia. Hivyo vitu ni viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nashauri na nakubaliana na Magori kwamba mpaka kieleweke. Tuende kasi, tuende FIFA mpaka tupate haki zetu. Na hizo pointi 3 ambazo zinaniuma mpaka leo, ile goli ambayo tulidhulumiwa, tupate pointi 3 basi.
Nataka na alama 3.
Yaani mimi nasema hivi, mimi maoni yangu kwamba mimi bana nikipata pointi 3 hizo zinanitosha. Yaani zinanitosha sasa zingine.
Zinakutosha kabisa.
Hizo pointi 3 zangu zina nyuma mwiko.
Hata ukikosa ubingwa.
Yaani mimi shida na huyu. Huyu mimi ndo niko naye.
Ukipata point 3 na ukakosa ubingwa.
Mimi nataka pointi zangu 3 kwake basi.
Mengine utaki.
Kama mengine mimi naachia na bado ubingwa tunachukua.
Na bado msimu huu.
Ubingwa tunachukua. Kabisa.
Na hapo hapo pia na Magoli, kitu kingine ambacho alichokizungumza ni issue ya figisu. Anasema kwenye mechi kubwa Simba Sport Club kama anafanywa figisu, akatolea mfano ile mechi ya Zanzibar, kwa kuna mashindano ya Kolani ambayo ilikuwa inaisha saa 7, saa 1 mechi ilikuwa inapigwa mbungi, inapigwa vizuri tu, ila akapelekwa Zanzibar, hawakutaka kutia mgomo wowote ule, wakaenda kucheza Zanzibar. Is the same hata kwenye mechi ya juzi hapa dhidi ya Azam FC, akasema kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club hawakuingia uwanjani kutokana na kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa kuwa vitu vilikuwa vingi sana. Pengine hii figisu inawatoa Simba Sport Club mchezoni.
Mimi namunga mkono. Mimi namunga mkono kwamba leo Hasani unaposema kwamba hizi figisu zimefanyika ni kweli.
Mmefanyiwa figisu.
Ni kweli. Ni kweli. Labda urudie, unajua hii mimi kilele singekuwa sijakusikia.
Mwambie azime kidogo, sisikii vizuri. Hebu niulize tena, sijamsikia hii kelele hii.
Magoli, kuna kitu ambacho alichozungumza kwenye hizi mechi kubwa, hususan akutana na hizi timu ambazo zinawania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, akutana na Young Africans na Azam FC, akatolea mfano mechi yenu dhidi ya Young Africans iliyopigwa pale visiwani Zanzibar. Mashindano ya Kolowani yalikuwa yanaisha saa 7 na saa 1.
Sawa, nimekuelewa basi, nimekuelewa kwamba ni kweli leo mashindano ya Kurani saa 7 yanaisha. Unajua mashindano ya Kurani hamna kitu zaidi ya kuweka jukwaa pale uwanjani, hamna kingine. Sasa lile kuondoa jukwaa hata nusu saa ichukui. Kwa nini upeleke mechi Zanzibar au upeleke mechi Azam Complex kwa ajili ya mashindano ya Kurani? Hiyo sio kigezo.
Hizo ndio figisu zenyewe.
Hizo ndio figisu zenyewe. Mashindano ya Kurani Hasani yanaisha saa 7, mechi saa 1. Kuondoa jukwaa hata dakika 20 haichukui. Piga mahesabu, je, mechi itashindwa kuchezwa?
Inachezwa masaa 3 kabisa hapo.
Ni dhahiri kwamba mechi inaweza ikachezwa. Ndio hiyo anachosema mwenyekiti wa bodi kwamba ni figisu. Mimi nakubaliana naye
Ni figisu mnafanyiwa.
kabisa kabisa.
Na ile mashabiki walishindwa kuingia inasemekana kwenye mchezo wenu dhidi ya Azam, licha ya kiingilio kuwekwa juu, ila mashabiki wa Simba Sport Club walijitokeza kwa wingi na wakashindwa kuingia uwanjani, na hiyo alililaani sana na akalikemea vikali mwenyekiti wa bodi.
Unajua, kwa hapo kwanza nimkosoe Ahmed Ally.
Kafanya nini tena Ahmed Ally?
Ahmed Ally aliposema kwamba kiingilio ni kikubwa, alikuwa hastahili kusema hivyo.
Kiasi.
Alikuwa hastahili kusema hivyo.
Kulia.
Kwa sababu gani? Nakupa sababu. Sisi ni washabiki bora Afrika. Sisi ni washabiki ambao tunaingia uwanjani na kiingilio chochote, hata iwe laki tutaingia.
Mtaingia tu.
Hicho tumekidhihirisha
Chama.
Azam Chamazi kwamba pamoja na kuweka kiingilio kikubwa cha 15,000 Hasani, lakini watu wakawa wengi mpaka wengine wakabaki nje, hawakupewa nafasi ya kuingia.
Ya kuingia.
Hapo ndo tunapodhihirisha kuwa sisi ni washabiki na wanachama bora.
Bora.
Hapo tunadhihirisha. Kwa hiyo ilikuwa hastahili alalamike, sisi atuachie sisi wenyewe, tutaingia tu.
Nyie mtaingia tu.
Yaani kama wangesema kama kuwalipia na washabiki wa Azam ambao ni hata 200 300 afiki, tungewalipia.
Wote mngejaza uwanja.
Tungewalipia na wangeingia bure.
Ila Magoli anasema hizo ni figisu za kuwatoa mchezoni.
Mimi nasema hivi, kwa hilo Magoli namwambia kwamba mwenyekiti, hizo sisi hatutaki mlalamike. Sisi washabiki tunajielewa, tuna upendo na timu yetu. Unajua Hasani, leo hao nyuma mwiko wanaleta matokeo mazuri uwanjani, lakini bado hawajazi uwanja, bado ni wavivu kuingia uwanjani.
Wana uzito
Hapo kama kuna nyuma mwiko akubali hiyo kwamba mimi nachoongea ni kweli, Au paka wapewe supu ya bure,
au mpaka supu. Ndio wanaingia uwanjani.
Ndio waingie uwanjani, Lakini sisi tunaingia na hela zetu. Kwa hiyo hiyo kiingilio cha 15,000 nie waandishi mmekishuhudia kwamba uwanja ulifunika mpaka watu wakawa nje wanasubiria.
Watu wakajaa.
Na hiyo Azam nawaambia kwamba hao watu ambao walishindwa kuingia uwanjani warudishiwe hela zao, ni haki yao
Okay. Inabidi fedha zao zirudi sasa.
kabisa kabisa, hela zao warudishiwe, kwa sababu walishindwa kuwaingiza kutokana na uwanja wao kuwa mdogo,
Uwanja ulielemewa tuweza kusema.
ulielemewa. Sawa, kwa sababu sisi ni washabiki ambao sisi unajua ndio maana tunasemaga kila siku sisi tunataka mtupe uwanja wa Mkapa tujaze vizuri, pale watu 60,000 waenee, sio uwanja mnanipa vidogo vidogo 10,000 15,000 havitoshi.
Ujae fulu. Nyekundu tu. Si tuko wengi.
Sisi ni washabiki bora ambao tuko na timu yetu, ifanye vizuri isipofanya vizuri.
Na hapo hapo Muhindi ulichungulia mbali kwa Loemba, ulikuwa unasema bana huyu mchezaji mimi na ukakasi naye bana. Huyu Jayrutty huyu kuna namna hivi, ulichungulia mbali sana kwa Jayrutty.
Niliongea Hasani, na wewe ndio ulinihoji kwamba huyu Jayrutty amemleta huyu mchezaji, nilikana.
Nakumbuka ndio maana nakwambia ulichungulia mbali.
Na Magoli jana kadhihirisha kwamba kweli huyu mchezaji sio wa Jayrutty.
Hapo nitaliongelea sana hilo swala. Kwa sababu wengine kama Dr. Mo, daktari wa mchongo, analeta taharuki katika Simba yetu.
Anaitikiaje tena taharuki?
Analeta taharuki tena, namuonya mimi leo, asitaki kuleta taharuki katika Simba yetu. Kwa sababu leo baadaye statement kutoka ya mwenyekiti wa bodi bado anatoa statement kwamba Jayrutty ndo amemleta huyu mchezaji.
Kamleta
Jayrutty ana timu ya mpira? Jayrutty ana timu ya mpira?
Hana. Yani kama ni mzabuni wa vifaa.
Sasa wewe utakaa unasemaje kwamba Jayrutty amemleta mchezaji? Mimi nachosema na naendana na Magori kwamba Simba imefanya scouting. Simba imefanya scouting. Yeye katika mkataba wake kwamba aliidhinisha kwamba bana, mimi nitamsajili mchezaji mpendwa wa wanachama na washabiki wa Simba.
Simba. Na yule ndio pendwa.
Na hicho ndo kilichofanyika kwamba baada ya scouting viongozi wa Simba wakakaa wakasema huyu anatosheleza kuichezea Simba. Ndo wakapeleka wakamwambia Loemba nani, I mean Jayrutty, kwamba huyu tunamhitaji. Kwa hiyo yeye inachotakiwa ametoe hela basi.
Fedha.
Lakini leo asikae aseme kwamba yeye amemtafuta huyu mchezaji. Huo ni uongo.
Hajamtafuta yeye kama
Huo ni uongo, hatutaki. Unajua propaganda hatutaki. Sisi propaganda hatutaki.
Propaganda?
Kwa hiyo Jayrutty aachane na propaganda zake. Hiyo mambo ya kupiga picha kule na ya uwanja na Wachina wa Kariakoo aachane nayo.
Wale alikuwa China bale.
Mimi nasema hivi, hiyo kupiga picha na Wachina wa Kariakoo aachane nayo. Anyoke. Sisi tunataka watu walionyoka bana.
Kama Mo.
Kama Mo. Sawa bana. Na kuhusu uwanja nilizungumza hilo pia.
Nakumbuka vizuri.
Limedhihirika jana. Nilichozungumza yote yamedhihirika jana. Kwamba nilisema kwamba mwenye uwezo kujenga uwanja ni Mo.
Na sio mwingine.
Kwa sababu Mo ni mwekezaji. Mo, huyu ni mdhamini. Kwa hiyo jana neno aliyotoa Magori kwamba huyu ni mzabuni, mimi nakubaliana naye. Yeye amepewa uzabuni wa kutengeneza jezi katika mkataba. Naweka wazi kwa wanasimba wanisikilize. Katika mkataba wake na Jayrutty, Jayrutty kwenye mkataba tulikubaliana kwamba yeye awe anatoa bilioni 1 kila mwaka
Kila mwaka ya.
kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa uwanja wetu. Lakini uwanja utajengwa na Mo.
Mo.
Uwanja hana uwezo kujenga mtu yoyote. Huo ndio ukweli. Hiyo nilizungumza Hasani.
Nakumbuka.
Jana imedhihirika Magori aliyoongea.
Nakumbuka vizuri sana.
Sasa hiyo imethibitisha kwamba Mo atajenga uwanja na kama anavyosema, kama amesema kweli kwamba asilimia 80-20, mimi nakubaliana na hilo.
Kuna asilimia 80 na 20.
Kwa sababu hamna duniani mtu ata invest hela zake asipate faida.
Lazima mtu aweke fedha ili apate fedha.
Lazima, hata Ulaya ndio ilivyo kwamba weka hela upate faida, lakini mwisho ya mwisho mali siyo ya Mo. Ile mali ni ya Simba.
Itakuwa ni ya klabu, itaachwa kama klabu.
Yeye atachofanya atawekeza, lakini mwisho ya yote mali ni ya sisi wanachama.
Nyie ndio mwenye mali yenu.
Sisi ndio mwenye mali ya uwanja ule, sio Mo.
Na hapo
Kwa hiyo hayo pia naweka wazi kwamba hicho kitu cha 80-20 pia sio kibaya, kwa sababu yeye anaweka hela yake.
Wote wanaweka fedha.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, hao wanaoleta taharuki akina hao akina nani, hao huyu Dr. Mo ajichunge sana, asilete taharuki, asilete migongano kwenye Simba.
Sasa hivi mmetulia.
Atulie, atulie na njaa zake.
Ana njaa kwani?
Kwa sababu sasa hivi njaa zake anazimalizia kwa Jayrutty. Kwa hiyo atulie na njaa zake. Huo ujumbe namtumia mimi.
Kwani ana njaa dokta?
Ni mtu wa njaa huyu. Wewe amkumbuke kwamba kuna wakati aliomba msaada wakati mtoto anadai kwamba mtoto amekufa.
Nakumbuka. Kumbe alikuwa hajafa.
Huyu mtu ni wa njaa. Aachane na njaa yake.
Kumbe alikuwa hajafa.
Anyoke. Hatutaki taharuki katika Simba.
Hamtaki taharuki.
Hawezi akakaa akampinga Magori alichozungumza jana. Magori alichozungumza kazungumza ukweli ambayo iko kwenye katiba au iko kwenye makubaliano na mwekezaji na Huyu mzabuni
Na mzabuni wa jezi. Na issue ya transformation na akaigusia kidogo.
Kwa hiyo asilete taharuki. Safi sana. Hiyo swala zuri sana umeniuliza. Amesema kwamba transformation inashughulikiwa. Mimi unajua Hasani, kila siku nilikuwa naulizia transformation kwamba transformation imefikia wapi. Nilikuwa namwambia mwenyekiti wangu, itisha mkutano wa dharura. Itisha mkutano wa dharura tuambie hilo swala la transformation imefikia wapi, lakini hakufanya mpaka leo.
Alikuwa kimya.
Akawa kimya. Lakini jana Magori kajitokeza, katueleza na nimemwelewa.
Kawafafanulia kabisa.
Yaani katuweka wazi kwamba sasa hivi hilo swala linashughulikiwa na wadhamini wa bodi, wadhamini wa Simba. Sawa bana. Kwa hiyo tunasubiria, ila namwomba kwa heshima na taadhima kwa Magori kwamba hiyo swala likamilisheni haraka iwezekanavyo. Huu ni ujumbe wangu namtumia kwamba hilo swala likamilike haraka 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 liwezekanavyo, kwa ubora na uzuri wa timu yetu, kwa sababu unajua transformation ikikamilika hela zitatiwa nyingi.
Transformation. Issue ya Oh.
Mimi nakwambia transformation Hasani ikikamilika, weka maneno yangu hayo, hifadhi maneno yangu kwamba tutakuja na kombe la Afrika.
Na hifadhi hayo. Ikikamilika transformation.
Tutaleta kombe la Afrika. Sisi ndio klabu ya kwanza tutaleta kombe la Afrika.
Umeona nini? Umeona nini transformation ikamilika mtaleta kombe?
Sisi, narudia, sisi ndio klabu ya kwanza. Sisi ndio klabu ya kwanza tutaleta kombe la Afrika.
Umeona nini transformation ikamilika?
Unajua Hasani, kitu kimoja nakueleza wazi.
Nieleze.
Leo awe mshabiki yote wa Utopolo nyuma mwiko au Simba apinge kwamba kilicho bora kimeanzwa na nani na kimemaliziwa na nani. Aje ajitokeze kwamba nyuma mwiko ametangulia kufanya kizuri, Simba imemfuata. Hiyo kitu hakipo toka mwaka 1974.
Haipo. Mnaanza nyie.
Hiyo kitu hakipo.
Hicho hakipo hicho. Hakipo kabisa.
Hakipo na hakitatokea. Sisi ndo tutakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika nchi hii. Ndio.
Na hapo hapo tu shift sasa. Tuzungumzie, mlimsikia afisa habari wa TRA United Christina amesema kuwa walichofanya kwa Singida kusababisha mpaka benchi lao la ufundi kuondoshwa ndio enda kufanya kwa Simba Sport Club hapo kesho kwenye uwanja wao ule wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Huyu Christina, huyu dada unajua anaropoka ropoka sana ovyo.
Ana?
Huwa kila wakati anamropoka lakini tunampiga. Kila wakati anaropoka lakini tunampiga. Kwa hiyo aache kuropoka ropoka. Ye Simba anaijua vizuri. Hiyo Simba sio ya mwaka jana bwana. Hii Simba nyingine. Hii Simba ya dirisha dogo.
Na sio ile iliyoanza msimu.
Hii sio iliyoanza msimu. Hasani, hii Simba nyingine. Hii Simba nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo aache kuropoka. Atafedheheshwa mwisho. Yeah.
Asiongeongea haijui Simba.
Asiongee. Kule kule tunaenda kumshona.
Kwake.
Kwake tunaenda kumshona.
Na alikimbia kimbia sana.
Yaani kwake tunaenda kumshona.
Na Elie Mpanzu bana alionekana mara baada ya maneno kuwa mengi, watu wanasema Elie Mpanzu sijui nini. Kaonekana bana akawaambua watu.
Hiyo pia Magori kaweka wazi jana kwamba watu wanaleta taharuki, wanaleta maneno kwamba mwekezaji hajatoa hela ya usajili, ndio maana hataki kucheza. Hayo maneno, hayo taharuki ndio inatugombanisha Simba wenyewe kwa wenyewe. Na hayo mataharuki wanaleta hao watu wa njaa. Watu wa njaa na watu wengine nyuma mwiko hao. Watu sikae kuwasikiliza nyuma mwiko. Jana Magori kadhihirisha kwamba bana anaumwa. Anaumwa na ameshaanza mazoezi. Na suala la kucheza kesho inategemea na benchi la ufundi litakavyoona maendeleo yake.
Na sio kingine.
Sio kingine. Kama atakuwa fiti atacheza. Kama hatakuwa fiti atapumzishwa. Ndio hicho. Kwa hiyo watu waache kuleta taharuki, waache kutugombanisha.
Shukran sana.
Asante sana.